Hali gani mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV? Kipindi hewani hivi sasa ni kipindi cha Meza ya Magazeti. Karibu sana, mimi ni Esther Mandela. Mkononi mwangu nina gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limejinadi kwa habari mbalimbali, lakini nitakusomea habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili, ambapo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili tunaona habari hapa iliyopewa kipaumbele ikisema kilichowaponza bosi TRA waziri, kilichowaponza bosi TRA waziri. Rais Magufuli asema Kakunda alishindwa kutafuta soko la korosho kukutana na wafanyabiashara. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari inasema katika habari picha, kumradhi, kuna habari picha hapa chini ambapo Rais John Magufuli akizungumza baada ya kuapisha waziri wa viwanda na biashara Innocent Bashungwa, katibu tawala wa mkoa wa Njombe Charles Kichere na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Edwin Mhede. Na katika gazeti hili kipaumbele, kichwa kingine cha habari ambacho kimepewa kipaumbele hapa ni habari inayosema agizo la Rais Magufuli la wapeleka mahakamani ofisa TRA polisi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha Papa akitoa wito wa amani nchini Sudan. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 23. Habari nyingine inasema miliki Scholastica aungana na mlinzi kukata rufaa. Mmiliki Scholastica aungana na mlinzi kukata rufaa. Siku 6 za mapambano kamati ya bajeti serikali. Habari hii pia ipo kwenye gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa pili. Uhaba wa walimu kilio kinachowaumiza wengi. Uhaba wa walimu kilio kinachowaumiza wengi ni katika ukurasa wa 13 gazeti hili la Mwananchi. Sekretariat ya maadili kuwahakiki viongozi 600 ni ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Siasa ACT Wazalendo yapanga safu ya uongozi Maalim Seif ndani, ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi utakutana na habari hii kwa undani zaidi. Naliweka kando gazeti hili la Mwananchi na ninakamata gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe pia lina habari ambalo limepewa kipaumbele. Habari kuu kabisa ni JPM ataja sababu kumng'oa bosi TRA. Kama inavyosomeka hapa, JPM ataja sababu kumng'oa bosi TRA ni katika gazeti Nipashe. Amuasi akishindwa majukumu mapya pia atamtema, awapa pole wateule wapya. Airtel ya mwaga mabilioni Ikulu. Utaendelea kuipata habari hii kwa urefu au kwa undani zaidi kupitia gazeti hili la Nipashe ukurasa wa 2. JPM ataja sababu kumng'oa bosi TRA. Pia kuna habari inayosema mmiliki Lucky Vincent ahukumiwa kifungo miaka 4 gerezani. Ni katika ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Mmiliki Lucky Vincent ahukumiwa kifungo miaka 4 gerezani ni katika habari picha hapa ndogo katika gazeti hili la Nipashe. Habari hii kwa undani utakutana nayo katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa 3. Pia kuna habari nyingine inayosema darasa la 7 waitwa JKT ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. PSSF yasema malipo ya wastaafu siku 60. PSSF yasema malipo ya wastaafu siku 60. Ukurasa wa 2 gazeti Nipashe, habari hii kwa undani utakutana nayo.
Pia katika michezo kwa chini hapa kidogo tunaarifiwa kuwa ajibu ainyima usingizi Yanga. Ajibu ainyima usingizi Yanga. Habari hii nitakuletea hapo baadaye katika zile habari za michezo na burudani, lakini katika gazeti hili utajisomea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 32. Na achana na gazeti Nipashe na kamata gazeti Habari Leo Afrika ya Mashariki. Habari Leo Afrika ya Mashariki, ofisa wa TRA polisi wawili kizimbani kwa rushwa. Ofisa TRA polisi wawili kizimbani kwa rushwa. Magufuli aagiza fagia fagia TRA. Ni habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo. Magufuli aagiza fagia fagia TRA. Ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo ya Afrika Mashariki ndipo utakapokutana na habari hii kwa undani zaidi. Asisitiza hataki uzembe kuendelea kutumbua mawaziri. Na katika habari picha hapa tunamuona Rais John Pombe Magufuli pamoja na waalikwa akishuhudia majaji wastaafu Harold Msekela ambaye ni kamishna wa maadili Sekretarieti ya Utumishi wa Umma akiwasilisha kiapo cha maadili ya viongozi wa umma, waziri wa viwanda, biashara Innocent Bashungwa pia na katibu tawala wa mkoa wa Njombe Charles Kichere na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Edwin Mhede Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili kwa undani zaidi gazeti hili la Habari Leo. Habari Leo pia imejinadi kwa habari nyingine inayosema kusomea ualimu chuo kikuu sasa bure. Kusomea ualimu chuo kikuu sasa bure ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo ya Afrika ya Mashariki. Pia katika michezo hapa tumedokezwa kidogo kuwa mashabiki 30,000 kuiona Stars versus Misri. Hii ni katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa 24. Rwanda ya kwanza EAC kuzalisha simu za kisasa. Rwanda ya kwanza EAC kuzalisha simu za kisasa, ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo ndipo kuna habari hii kwa undani zaidi. Na achana na gazeti Habari Leo Afrika ya Mashariki na kamata gazeti la Jamhuri. Jamhuri ambao wanasema kwamba wanapoanzia ndipo wanapoishia wengine. Wao wamejinadi kwa habari mbalimbali, lakini habari kuu kabisa katika gazeti hili la Jamhuri ni polisi wa Mkoga JPM. Polisi wa Mkoga JPM ni habari iliyopewa kipaumbele kabisa katika gazeti hili la Jamhuri. Walamba mali za wauza unga mchana kweupe, wanyofoa magari ya mapapaa, wagoma kuyakabidhi kwa DCEA na pia wajitetea ila utaendelea kuipata hii habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Nikiangalia katika habari picha namuona Lwitiko Samson Adam, picha ndogo hapa ikimwonyesha huyu Lwitiko Samson Adam maarufu kama Tikotiko. Pia kwa pembeni hapa tunaona picha ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Habari hizi utakutana nazo katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa pili. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamhuri, mdhamini mwenyekiti wa Pimana Ubavu CWT, mdhamini mwenyekiti wa Pimana Ubavu CWT. Na katika habari picha ndogo hapa namuona mwanamama wa rais wa CWT Lea Ulaya. Pia kuna habari inayosema kashfa ya vipodozi Kamal Group. Kashfa ya vipodozi Kamal Group ni katika ukurasa wa 11 gazeti Jamhuri. Katika habari picha hapa chini naona tunaimba ujamaa, tunataka matokeo ya kibepari. Hii ni katika ile sehemu ya nyundo ya wiki ukurasa wa 3.
Ndipo utakapokutana na habari hii kwa undani. Tunaimba ujamaa, tunataka matokeo ya kibepari. Kimataifa, waziri mkuu mtangulizi amgomea mpya. Waziri mkuu mtangulizi amgomea mpya. Ni wapi utasoma katika ukurasa wa 9 gazeti Jamhuri. Na pia kuna sitanii jinsi ya kuanzisha biashara Tanzania. Sitanii jinsi ya kuanzisha biashara Tanzania, ukurasa wa 10 ndipo kuna habari hii kwa undani zaidi. Jipatie gazeti lako la Jamhuri na kisha uweze kupata habari hizi kwa undani zaidi. Naachana na gazeti Jamhuri na kamata mkononi gazeti la The Guardian. The Guardian ni gazeti ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kimombo au lugha ya kigeni ambalo pia limejinadi kwa habari tofauti tofauti hapa, ikiwa inasomeka JPM swears in 3 top officials but pities them. JPM swears in 3 top officials but pities them, ambapo kuna habari picha ikionyesha pia youths deployed by Dar es Salaam Ilala Municipality spray pesticides in a trench at Ilala Bungoni yesterday under a just revived mosquito control drive. This time in the wake of reports of a rise in the number of cases of dengue fever in the city and few other parts of Tanzania. Utakutana na habari hii ukinunua gazeti lako la The Guardian kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa ndani. South Sudan due to ratify UN contract on biological weapons ban. South Sudan due to ratify UN contract on biological weapons ban. Katika national page 3 hapa naona non-communicable disease control. Kuna habari picha inamuonyesha ikionyesha watu mbalimbali hapa. Utajipatia gazeti lako la The Guardian na utapata kusoma kwa undani zaidi kwamba non-communicable disease control hiyo katika national page 3. National page 4 inasema enhancing cultural economic cooperation, na national 5 inasema Speaker lauds Bukoba Rural MP. Jipatie gazeti lako pia uweze kusoma kuhusiana na Ndugai falls wafage fees on Idle Travelers. Picha ndogo hapa ikimwonyesha Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Utajua nini zaidi kuhusiana na picha hii ukipata gazeti lako la The Guardian, lakini hapa kwa ufupi tu inasema Ndugai falls wafage fees on idle travelers. Nikiachana na gazeti hili la The Guardian, ninapindua magazeti haya kwa upande wa nyuma ambapo kuna habari za burudani, habari za michezo na burudani, kumradhi, ambapo nakutana na gazeti na kamata gazeti la Mwananchi, habari za michezo na burudani katika ukurasa wake wa nyuma, ambapo inasema katika safu hii ya usajili kwamba Kotei aipasua kichwa Simba. Kotei, kumradhi, Kotei aipasua kichwa Simba. Habari picha hapa ikimuonyesha huyo mchezaji wa timu ya Simba Kotei ambaye anasemekana kuipasua kichwa Simba. Anaipasua kichwa Simba kwa namna gani? Jipatie gazeti lako la Mwananchi, habari za michezo na burudani, ili uweze kusoma zaidi. Mwangata aondoka na rekodi Afrika. Mwangata aondoka na rekodi Afrika. Pia utajipatia gazeti lako la Mwananchi, habari za michezo na burudani, kisha utaweza kusoma kwa undani zaidi. Naachana na gazeti la Mwananchi, habari za michezo na burudani, na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za michezo na burudani, ambapo habari inasema Ajibu ainyima usingizi Yanga. Mourinho atajwa kuinoa Newcastle. Mourinho atajwa kuinoa Newcastle. Siri Stars kutoboa AFCON. Kumradhi, Siri Stars kutoboa AFCON. Ajibu ainyima usingizi Yanga. Yamweka kitako kisa mkataba Simba, atoa matumaini akiitaka dash dash. Utapata kuendelea kusoma habari hii kwa undani ukijipatia gazeti lako la Nipashe, hususan habari hizi za michezo na burudani. Naweka pembeni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata mkononi mwangu gazeti hili la Habari Leo, habari za michezo na burudani, ambapo kuna habari picha hapa inaonyesha Uganda yapania kumzuia Salah. Uganda yapania kumzuia Salah. Ni katika ukurasa wa 23 utakutana na habari hii kwa undani zaidi kuhusiana na yale mashindano ya AFCON ambayo yataanza hivi karibuni kule nchini Misri. Uganda yapania kumzuia Salah. Mashabiki 30,000 kuiona Stars versus Misri. Mashabiki 30,000 kuiona Stars versus Misri. Simba Yanga ya msaka mchezaji Harambee Stars. Simba Yanga ya msaka mchezaji Harambee Stars. Katika habari picha hapa, nahodha wa Ureno Cristiano Ronaldo akishangilia na wachezaji wenzake baada ya kutoa ubingwa ligi ya mataifa ya Ulaya kwa kuifunga Uholanzi bao 1-0 mjini Porto hapo juzi. Jipatie gazeti lako la Habari Leo kisha uweze kujisomea kwa undani habari hizi za michezo na burudani kupitia gazeti lako la Habari Leo. Na nikiachana na Habari Leo na kamata gazeti la Jamhuri upande wa michezo na burudani, ambapo lenyewe limejinadi kwa habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Kagera Sugar pamoja na Mwadui, ikisema kwamba Kagera Sugar Mwadui kicheko. Kagera Sugar Mwadui kicheko. Ni kicheko kwa sababu gani? Ni kicheko cha nini? Utajipatia nakala yako uweze kusoma kwa undani gazeti hili la Jamhuri ili uweze kujua Kagera Sugar Mwadui kicheko kulikoni. Miaka mitatu baada ya kifo cha Papa Wemba, ukurasa wa 23 gazeti hili la Jamhuri utaweza kujisomea zaidi kulikoni katika miaka mitatu baada ya kifo cha Papa Wemba. Na achana na gazeti Jamhuri upande wa michezo na burudani, na nakamata gazeti la The Guardian ambayo pia imeandika kwa nyuma habari za michezo, lakini ni katika lugha ya Kimombo au lugha ya kigeni ya Kiingereza. The Guardian yenyewe inasema unheralded golfer wins Lugalo Open. Unheralded golfer wins Lugalo Open. Habari nyingine inasema volleyball coaches praise FIVB cause. Volleyball coaches praise FIVB cause. Na katika habari nyingine pia naiona habari picha hapa ikionyesha Nigeria wakishangilia ushindi wao hapa wakiwa wamebeba kombe lao, wakishangilia kweli kweli. Jipatie gazeti lako la The Guardian na utapata kujisomea walikuwa wanashangilia ushindi wa nini. Lakini habari picha hapo pia imepambwa na habari kwa chini ambayo inasema Nigeria's players celebrate with a trophy after winning this year's Castle Africa 5 tournament which ended at Uhuru Stadium in Dar es Salaam over the weekend. Utajisomea zaidi na kupata kujua mengi kuhusiana na habari hilo la kuhusu Nigeria wakishangilia. TSA to host fundraising swimming event. TSA to host fundraising swimming event. Ndivyo ninavyokamilisha habari Za magazeti katika kipindi chetu cha meza ya magazeti na gazeti la The Guardian, ambapo tumeweza kusoma magazeti haya kwa ufupi, lakini wewe utajipatia nakala yako ili kuweza kujipatia kusoma kwa urefu au kwa undani zaidi katika magazeti haya na kuweza kujua kwa undani zaidi yaliyoandikwa au yaliyojiri katika magazeti. Kutoka katika meza ya magazeti Kreal Online TV, mimi naitwa Esther Mandela. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama Kreal Online TV. Asante.